Naitwa Reverend John Gatata, mchungaji kanisa la Gospel Outreach Salgaa, na ninachukua fursa hii kuwakaribisheni katika kipindi chetu kinachoitwa Neema ya Kutumaini, na kujia katika runinga ya Mizpa TV siku ya Jumatano kuanzia saa 3:30 hadi saa 4 kamili ya usiku, na marudio yake kipindi hiki utakipata siku ya Jumatatu kuanzia saa 8 hadi saa 8:30 mchana. Umekaribishwa, jiunge nasi. Basi ningependa kuleta ujumbe wa siku ya leo. Neno la Mungu ambayo nitakuletea leo ni tarajia kuguzwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema katika kitabu cha Jeremiah chapter number 32 from verse 17 tuende tu mpaka verse 22. Maandiko yanasema, Bwana Mungu, tazama wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uwezo wako mkuu na kwa mkono wako ulionyooshwa. Hapana neno lililo ngumu usiloliweza. Wewe uwarehemuye watu elfu nyingi, uwalipae baba za watu uovu wao vifuani mwa watoto wao baada yao. Mungu aliye mkuu, aliye hodari, Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Mkuu wa mashauri, mweza katika kutenda, ambaye macho yake yamefumbuka juu ya njia zote za wanadamu, kumpa kila mtu kwa kadri ya njia zake na kwa kadri ya matunda ya matendo yake. Wewe uliyeweka ishara na ajabu katika nchi ya Misri, hata siku hii ya leo katika Israeli, na kati ya watu wengi, na kujifanyia jina kama ilivyo leo. Ukawatoa watu wako Israeli katika nchi ya Misri kwa ishara na kwa ajabu, na kwa mkono hodari, na kwa mkono ulionyoshwa, na kwa utisho mkuu. Ukawatoa ukawapa nchi hii uliowapia baba zao kwamba utawapa nchi iliyojawa na maziwa na asali. Bwana asifiwe sana. Maandiko tunasoma habari na jinsi Mungu alivyo mkuu na jinsi Mungu anaweza kutenda mambo. Maandiko inatueleza ya kwamba hakuna jambo ambalo Mungu hawezi. Bwana asifiwe sana. Inawezekana umepitia mambo makubwa, lakini leo nakuhimiza ya kwamba ujue ya kwamba hata hiyo unayopitia Mungu anaweza. Bwana asifiwe sana. So maandiko yanatueleza jinsi Mungu alifanya mambo makuu, jinsi Mungu alivyowakomboa wana wa Israeli kutoka kwa utumwa uliokuwa mkubwa, kutoka kwa utumwa ambao ulionekana kana kwamba hawatafaulu kutoka. Lakini Mungu, maandiko inasema, kwa mkono wake ulionyoshwa aliweza kuwakomboa watu hao. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, tunapoongea juu ya mkono wa Mungu, tunapoongea juu ya mkono wa Mungu ulionyoshwa, tunaongea juu ya nguvu za Mungu. Bwana asifiwe sana. Nguvu ambazo zinaweza kutenda mambo. Tunaongea juu ya uwezo wa Mungu. Tukinena juu ya mkono wa Mungu, tunaongea juu ya uwezo wa Mungu, jinsi Mungu alivyo na uwezo wa kufanya mambo makubwa. Na mkono wa Mungu, wapendwa, ni mkono ambao uko na uwezo wa kuinua, ni mkono ambao uko na uwezo wa kukomboa, ni mkono ambao uko na uwezo wa kuponya. Hakuna jambo isilowezekana kupitia kwa mkono wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Isaia 53 mstari wa kwanza, maandiko inauliza swali, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana umefunuliwa nani? Bwana asifiwe sana. Isaia anatuonyesha jinsi neno la Mungu na mkono wa Mungu unavyoweza kufanya kazi, jinsi mkono wa Mungu hata leo hii unafanya kazi. Anauliza swali, ni nani aliyosadiki habari tuliyoleta? Ili upate kuuona mkono wa Bwana, ni lazima kwanza uamini habari hii, uamini neno la Mungu ambalo linakujia kwako. Bwana asifiwe sana. There is no time you can see the hand of God in your life unless you believe the word of God. Hallelujah. Hiyo ndio maana anauliza. Na jambo la pili anasema, ni nani ambaye mkono wake umefunuliwa? Mkono wa Bwana umefunuliwa nani? So as you receive the word of God, ukilipokea neno la Mungu, unapata ufunuo ambao unakuja na kuanza kufanya mambo katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kwa sababu ufunuo ule unaopokea ndio unaofanya kazi katika maisha yako. It is that word that you receive from God ndio huweza kuleta mabadiliko katika maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Sarakasi zingine zote haziwezi. Wapendwa, ile kitu inaweza kuleta mabadiliko kwa maisha ya kila mwanadamu, ile kitu inaweza kukutana na hitaji la moyo wako, is only through the revelation that you receive through his word. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na ndio naona Mungu alipomuita Abraham, wametembea na Abraham. Bwana asifiwe sana. Alafu Abrahamu ameenda wamekosana ndugu zake na Lot. Lakini tunaona Mungu kuna kitu aliambia Abraham. Bwana asifiwe sana. Akamwambia, kuanzia leo, the far you see, mpaka mahali macho yako itaweza kuona, that will belong to you. It was a revelation. Bwana asifiwe sana. The farthest you see until that end, God says belongs to you. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndiyo maana wapendwa, ni lazima tuwe watu ambao wako na maono ya kuona mbali. Tuache kuona hapa. Tuache kuona leo. Kuna watu wanaishi leo hawajali kesho itakuwa namna gani. But in as far as it is that, ni lazima tuone mbali. Vijana, lazima uone mbali. Lazima ujiulize unataka kuwa nini. Then maandiko inasema vile utakavyoona, that will belong to you. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Is the revelation. Ukiona kushindwa, utaishi kushi. Maana maandiko inasema kwamba as the heart thinketh, Bwana asifiwe sana, so he is. Vile unawazaga ndani ya moyo wako, maandiko inakupea uwezo wa kuwa hiyo. Ukijiona wewe ni duni, wewe ni duni. It is until that point that you will start seeing positive things in your life. Then that is the time of your transformation. Bwana asifiwe sana. Mpaka wakati ule utaanza kuona ya kwamba wewe si bure, ya kwamba unaweza kuwa mtu mkuu. Hapo ndio transformation yako inaanzaga ya kukua mtu huyo mkuu. Bwana asifiwe sana. Ukiishi ukiona kana kwamba kwenu, kwa sababu umetoka kwa familia maskini na umejikamilishia kwamba hata wewe maisha ni hiyo tu. Maisha ni hiyo ya kupika ugali na sufuria iliyotoboka, unaweka kaunga pale chini, mtaendelea tu hivyo. Bwana asifiwe sana. But until that point utaona ya kwamba hata sio hiyo masufuria, kuna zingine nitapika nayo, nitakuwa hata na oven, nitakuwa hata na gas, nitatoka kwa nyumba ya moshi. Until you start seeing that far, that is when your transformation comes. Bwana asifiwe sana. Because when you start seeing, when you receive that revelation, that is the moment the hand of God now comes for your rescue.
Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Maandiko anasema nini? Jeremiah 15 verse number 16 anasema, maneno yako yalionekana nami nikayala, na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu, maana nimeitwa kwa jina lako, e Bwana Mungu wa majeshi. Jeremiah anaeleza ni neno lako lililofunuliwa, lililoonekana. Bwana asifiwe sana. Neno likishakufunuliwa, anasema nami nikalikula. Alafu anasema na maneno yako yakawa ni furaha kwangu. When I received that word, nikaikula, neno hilo ndio lilileta furaha katika maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Furaha inaletwa kupitia kwa neno la Mungu. When you receive that revelation, hiyo ndio inaleta mabadiliko kwako. Bwana asifiwe sana. Na leo ninaomba, may you encounter with the word of God today that will bring joy in your life forever. Bwana asifiwe sana. Sikia vile Musa, kitabu cha Kutoka, Exodus chapter 6 verse 1 inasema Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakayomtendea Farao, kwa maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda zao, na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mungu ananena na Musa, anamwambia sasa sikia vile niko karibu kufanya kwa mkono wangu. Bwana asifiwe sana. Farao apende asipende, atawapea ruhusa. Bwana asifiwe sana. Amen. Alafu anasema Mungu, unajua Mungu anashangaza watu. Anamwambia, na unajua kuna wengine ninajua mtapewa ruhusa na mtaki kwenda. Hata nyinyi kwa mkono wa Mungu Farao atawafukuza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen. Hata nyinyi wenye kukwama kwama huko, Farao atawafukuza. Bwana asifiwe sana. So hapo ilikuwa hakuna kubembelezwa, ilikuwa utoke. Ukikataa kutoka, Farao akufukuze. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ninaomba siku ya leo kila Farao ambao amekuwa kizuizi kwako, ya kwamba siku ya leo atakuachilia katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Kila aina ya Farao in your life today, by the word of God, atakuachilia. Bwana asifiwe sana. Mungu anamwambia let my people go, na anamwambia na wafukuzwe wenye bado wanakwama kwama huko. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna watu waliokoka lakini bado wamekwama kwa shetani. Waliokolewa lakini bado wako ng'ambo hiyo. Bwana asifiwe. Waliokoka tukawaombea, lakini kila saa bado wako huko, bado wanafanya vituko vya dunia, bado wako kule. Ninaomba tu Farao akufukuze leo. Bwana asifiwe sana. Hiyo mchezo umekuwa nao ya kukwama kwama kwa kina Farao, naomba tu leo Farao aguzwe na mkono wa Mungu, akutimue huko ukuje kwa Mungu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Ni kwa mkono wa Mungu. Mkono wa Mungu ni mkono wa ukombozi. Mkono wa Mungu ni mkono wa urejesho. Bwana asifiwe sana. Tunajua habari ya Jacob. Jacob baada ya jinsi alivyofanya, akabarikiwa ni baba yake Isaac, alafu kukawa na shida na ndugu yake Esau, akapangiwa mpango na mama yake, akaambiwa sasa hapa kimeumana, kimeumana tu safari moja pa, so kwa hivyo wewe chukua mizigo kwenda kwa Laban. Baada ya kufika kwa Laban miaka 20 akafanya kazi ngumu, aliteseka sana, pesa akanyaganywa, akaoa mara mbili. Hayo mambo yote yakamfanyikia. Eventually ikafika wakati wa Jacob kurudi nyumbani.
Bwana asifiwe sana. Na maandiko inasema wakati alipokuwa anarudi nyumbani, kuna mahali pale the brook, akavukisha vitu yake yote, na ikawa ni jioni, wakakutana na mtu, wakaanza kung'ang'ana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Waling'ang'ana usiku, waling'ang'ana mpaka ikakaribia asubuhi. Bwana asifiwe sana. Na yule mtu ambaye walikuwa wanang'ang'ana akataka kwenda kwa sababu imefika asubuhi. Maandiko inasema Jacob akamwambia, hauendi mpaka unibariki. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema akaguzwa paja la mguu wake. Baada ya kuguzwa paja, maisha ya Jacob ikabadilika. Bwana asifiwe sana. Hebu angalia hivi, Jacob anang'ang'ana na Mungu, maana maandiko yanasema umeng'ang'ana na watu na mpaka umeng'ang'ana na Mungu. Alikuwa mtu wa kung'ang'ana. Naomba hata wewe kama ni mtu wa kung'ang'ana, Mungu akutane na wewe siku ya leo. Bwana asifiwe. Akusaidie tu, kwa sababu baada ya Jacob kukutana na Mungu, jina yake ikabadilika. Bwana asifiwe sana. Akaitwa, kuanzia leo utaitwa mbarikiwa, utaitwa Israeli, maana yake wewe ni mbarikiwa. Unajua ilikuwa namna gani? Ng'ambo ile ingine Esau walikuwa na jeshi wakimgojea na timu yake na silaha, wakigojea Jacob akuje. Bwana asifiwe sana. Lakini baada ya kuguzwa, waliomgojea kupigana vita na yeye wakamkaribisha, wakamwambia karibu ndugu yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa ajili ya kukutana na Mungu pakawa na upatanisho. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, mkono wa Mungu ni mkono ulio hodari sana, ni mkono ambao unafanya watu waliokosana wapate kuelewana. Ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba hautaelewana na maadui wako, lakini ukweli ni hii ya kwamba kila adui ambaye amepanga kukuangamiza ataona ukibarikiwa. Bwana asifiwe sana. Kwa mkono wa Mungu kila adui ambaye amepanga maisha yako waone ukiangamia, wataona sasa sio ukiangamia, wataona ukiinuliwa, wataona ukibarikiwa, wataona ukiwa mbarikiwa, na wote watasema huyu ni Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maana hata kule Farao, Bwana asifiwe sana, wakati wa Farao Mungu alifanya mambo, wale magicians wa huko wakamwambia Farao, kitabu cha Exodus chapter 8 verse 19, wakamwambia ati ndipo wale waganga wakamwambia Farao, jambo hii ni chanda ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Wakamwambia Farao, hii mambo unaona ni kidole ya Mungu, chanda ni kidole, is the finger of God, ni mkono wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Akamwambia hii mambo unaona ikifanyika Farao, hii mambo usicheze naye, hii inaweza kukumaliza. Hapa kuna Mungu. Bwana asifiwe sana. Naomba kuna watu wataona Mungu katika maisha yako. Kuna watu wataona jinsi Mungu atafanya katika maisha yako. Wapendwa, mkono wa Mungu ni mkono hodari. Wale wote walikutana na Mungu, their life haikuwa same again. Kuna mwanamke miaka 12 aliishi akitokwa na damu. Na maandiko inaelezaga ya kwamba huyu mama alikuwa ametembea kwa wengine, watabibu wengine. Maana inasema pesa yake ilikuwa imeishia kutoka hospitali hii kwenda kwa hii, na pesa ikaisha na hakuwa na kitu. Then siku moja tu, alisikia Yesu alikuwa anapita na umati, na watu walikuwa wanamsukuma Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka ushike neno nilikwambia ya kwamba ni ile ufunuo unapata. Huyu mama hakuna shule alikuwa ameenda akaambiwa ukiguza vazi utapona. Bwana asifiwe sana. Hata hiyo waganga hawakuwa na hiyo ufunuo. Lakini huyu mama alipata ufunuo wa kipekee.
Katikati ya watu wengi amekwenda akaguza vazi la Yesu. Kumbuka aibu alikuwa anapitia siku hiyo, sio kama saizi kuna vitu ya kuzuia. Siku hiyo hiyo vitu ikianza kukuja ni ufuatwe na inzi unini, kila mahali unaenda ni kwa aibu tu. Hata wamama hawakuruhusiwa wakati huo kukaribia mahali wazee wako. Lakini sasa huyu ni Yesu anapita, amezingirwa na wazee na inzi zinamfuata. Alinyemelea akaguza vazi, ikafanya Yesu asimame. Yesu akasimama akasema, kuna mtu ameniguza. Petro akamwambia, ai, hata wewe Yesu unasema kuguzwa na watu wanakusukuma. Bwana asifiwe sana. Yesu akasema, hapana, kuna mtu ameniguza. Kunisukuma mimi najua, lakini kuna mtu ameniguza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu nimesikia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Alipoguza tu Mungu, maisha yake ikabadilika. Wale walikuwa wanamsukuma, hakuna kitu ilifanyika kwao. Walibaki kushangaa, walibaki kuuliza, nani hiyo? Nani hiyo? Kwani amekuguza aje? Si tumekusukuma na wewe usikii. Yaani mtu tu ya kuguza na si kukuguza nguo. Bwana asifiwe sana. It's a kind of revelation. 12 years amepitia, lakini through a touch peke yake ikabadilisha maisha yake. Ninaomba siku ya leo, panaweza kuwa na watu wengi ambao wanamsukuma Yesu, lakini yours will be exceptional because you are going to touch. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ina yako itakuwa exceptional. Wacha kujiuliza. Kama wewe ni mgonjwa, anza kuamini kuponyaji. Wacha kusema kwani hii watu wote wameponywa ndio nifikiwe. Bwana asifiwe sana. Huyu mama alitabika sana, lakini kwa kuguzwa tu maisha yake ikabadilika. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu mwingine anaitwa Elijah. Elijah baada ya kupambana na manabii wa Baali, akaanza kuandamwa na Jezebel, na akaenda akalala akitaka afe. Alikuwa amefika mwisho wake, alitamani kama angekufa. Bwana asifiwe sana. Na maandiko inatuambia yeye akaenda akalala chini ya mretemu. Lakini maandiko inasema wakati alilala pale chini ya mretemu, malaika wa Mungu akamguza. Bwana asifiwe sana. Akamwambia, amka ule, safari ndefu, urekuithia ke ukira. Bwana asifiwe sana. Unajikufisha nini? Hata mambo ikikusukuma namna gani, usitamani kufa. Bwana asifiwe sana. Usitamani kufa, wacha siku yako hivi. Bwana asifiwe sana. Na usiwache kukula ati ndio uende. Bwana asifiwe sana. Endelea kukula. Ukiwa umefika mahali ambapo mambo imekusukuma, wapendwa, ni vizuri kuongea. Sawa? Ambia tu mtu. Ambia mtu. Especially wazee. Tafuta tu rafiki, mwambie ndugu, ninapitia mambo ngumu sana. Kwa kusikia, kwa wewe kusema na kusikia ina relieve your pressure. Bwana asifiwe. Nasikia wamama wana njia yao wanatumiaga wakienda saloon. Saa ile nywele inapenduliwa upande, anasema, hey, usipige upande hii, nilikongwa jana, niligongwa upande hii sana. So saa hiyo anaambia, oh, pole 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 pole. Bwana asifiwe sana. Akirudi nyumbani amepoa. Lakini sasa sisi wazee, umeenda naye umerudi nayo. Umeenda naye umerudi nayo. Kwanza umeenda umekasirika, umenyamaza, hakuna mtu umeambia. Ukirudi nyumbani bado unaulizwa, bado unanyamaza. Mnajifanya ati utakula leo. Sasa Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkono wa Bwana ni mkono wa kutenda. Bwana asifiwe sana.
Wakati wowote Yesu alifanya jambo, alifanya watu wakaokoka, watu wakapona, watu wakainuliwa. Bwana asifiwe sana. Sikia hii, kulikuwa na mtu ambaye maandiko yanatuambia, ukisoma kitabu cha Luka, hatutasoma, lakini maandiko yanatuambia katika mji ulioitwa Naini, Yesu walikuwa wanaenda kule na crowd kubwa ikawafuata. Lakini walipofika karibu na lango la mji ule, maandiko inasema pia pale wakakutana sasa na msafara wa watu ambao walikuwa wamebeba kijana ambaye alikuwa amekufa. Na huyu kijana alikuwa ni kijana wa pekee wa mama ambaye alikuwa mjane. Na maandiko inasema Yesu alipoona akawa na compassion, akasikia huruma, akahuruma. Bwana asifiwe sana. So maandiko inasema akaja na akaguza lile sanduku, na wenye walikuwa wamebeba lile sanduku walipoliguza wakasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliposimama Yesu akamwambia yule jamaa alikuwa ndani, akamwambia amka, toka. Bwana asifiwe sana. Nafikiri unaweza ona picha ile ilikuwa hapo. Jamaa akiwa amebebwa amekufa na akianza kutoka. Bwana asifiwe. Unajua watu wanalia mtu amekufa, wacha afufuke ndio ujue. Kulikuwa na commotion. Hii sanduku lazima ilitupwa chini mara moja. Boop. Lakini jamaa akatoka. Bwana asifiwe sana. Huyu Yesu kuguza tu sanduku, maiti ikatoka. Maandiko inasema hata mauti wanatii sauti yake. Bwana asifiwe sana. Sijui ni hali gani hiyo ambayo umefika, ambayo inaweza kuwa mauti, inaweza fika the level of mauti. Wacha nikwambie, hiyo itasikia sauti ya Mungu, na mkono wa Mungu ukafanya mtu aliyekufa akasimama. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ninakuombea siku ya leo ya kwamba kama kuna hali katika maisha yako ambayo imekaa kana kwamba imekufa, ikutane na mkono wa Mungu, ikutane na mkono wa Yesu. Bwana asifiwe sana. Inaweza kuwa ni biashara, inaweza kuwa ni maisha yako ya Kikristo, inaweza kuwa ni shamba yako, inaweza kuwa whatever it is. Bwana asifiwe sana. Ambayo imekusukuma mpaka imekufikisha mwisho, ninaomba siku ya leo ikapokea sauti ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wakati Mungu aliguza Jacob, Jacob akabarikiwa. Wakati malaika alimguza Elijah, Elijah akainuka tena. Bwana asifiwe sana. Wakati Yesu ameguza sanduku la huyu kijana, maandiko inasema aliyekuwa mauti akasimama tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakati aliguza yule mama alikuwa akitokwa na damu miaka 12, alipokutana na kuguza vazi la Yesu, mama yule damu ikawacha kutoka tena. Bwana asifiwe sana. Leo ninaomba ya kwamba kuna mtu ambaye atainuliwa tena katika jina la Yesu. Kuna mtu atabarikiwa tena katika jina la Yesu. Kuna mtu ambaye maisha yake itakuwa transformed leo kupitia kwa neno la Mungu katika jina la Yesu. Kwa sababu kuguswa na Yesu lazima kuleta mabadiliko ndani ya mtu. Bwana asifiwe sana. Na tunaguzwa kupitia neno la Mungu. Wakati tunashika revelation ya neno la Mungu, saa hiyo ndio tunapata kuguzwa. And our life shall no longer be the same again. You can never meet with God and remain the same again. Labda umesikia neno hili na labda hujapeana maisha yako kwa Yesu. Ujue kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Wote watakaomkimbilia Yesu, maandiko inatuambia watakuwa salama. Na hujaokoka, na leo hii unasema ya kwamba Bwana, ningependa kuokoka. Popote unapotutazama, nataka uombe pamoja nami ombi hili. Bwana, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako. Nimesikia neno lako na mimi ninajua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Leo hii Bwana, nimekukimbilia kwako Yesu. Ninakiri ya kwamba Yesu wewe ni Bwana katika maisha yangu. Bwana, upate kuniokoa. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.